Wale wanaokumbuka tulieleza miaka ya nyuma tulimwangazia mtume gani, na tukaanza utangulizi wa mtume tutaka kuanza maisha yake leo. Vile vile jana niliambiwa darasa ilikuwa fupi sana, tachunga wakati wangu inshallah kama wa kawaida. Jana tulieleza tu kuhusu maelezo ya juu kuhusu Mtume Yunus alayhi salam. Leo ndio tunaanza maisha hasa kueleza ya mtume huyu. Jina la mtume huyu ni Yunus ibn Matta. Wengi tunajua ni Mtume Yunus, lakini ni Yunus ibn Matta. Vile vile anaitwa kwenye Qur'ani na majina mengine mawili. Anaitwa kwenye Qur'ani Dhunnun, na vile vile anaitwa Sahibul Hut. Na tutatoa aya polepole zinazohusiana na majina haya mawili ya mtume huyu. Mtume huyu kwa kizazi, ukifuata kizazi chake anafika mpaka kwa Mtume Suleiman alayhi salam. Suleiman ni mtoto wa Mtume Daud alayhi salam, na inawezekana baba akawa mtume na mtoto akawa mtume. Kwa mfano Daud na Suleiman, baba ni Daud akawa mtume na Suleiman akawa mtume. Vile vile Ibrahim alikuwa mtume, Ismaili akawa mtume na Ishaq akawa mtume. Na vile vile kwenye kizazi inawezekana kuwa kizazi baba akawa mtume, lakini ikawa mtume anayefuata ni karibu na yeye. Kwa mfano Mtume Lut, Ibrahim, Mtume Lut anamuita Ibrahimu mjomba wake, kwa sababu baba yake Mtume Lut na Ibrahim walikuwa ndugu. Na tulieleza kuhusu kisa cha Mtume Ibrahim alayhi salam. Na Matta, Yunus ibn Matta, Matta sio jina la baba yake, Matta ni jina la mama yake. Na huyu ndiye mitume wawili peke yao wananasibishwa kwa jina la mama. Mtume wa kwanza ni nani? Isa ibn Maryam. Isa ibn Maryam. Na huyu ndiye mtume wa pili, Yunus ibn Matta. Matta ni mama yake. Kwa nini apewe jina la mama yake wala sio jina la baba yake? Ni kwa sababu mamake alijulikana kwa utukufu. Mama yake Yunus alijulikana kwa uchaji Mungu. Mama yake Yunus alijulikana kwa tabia zake njema. Ndio watu wakatumia jina la mama yake Yunus kumnasibisha na Yunus, ili jina lake libaki kuendelea kwa sababu ya tabia zake njema. Mtume huyu Yunus ana fadhila kubwa sana. Mmojawapo, Qur'ani imeeleza kwamba yeye Mwenyezi Mungu alimchagua akawa mtume. Na sisi tulisema jana, mtu kuchaguliwa kuwa mtume si kitu rahisi, mpaka mtu afike daraja anayotaka Mwenyezi Mungu katika uchaji Mungu, katika tabia, katika kumjua Mwenyezi Mungu, katika awe mtume hajamfanyia mtu Mwenyezi Mungu shirk, mpaka ufike daraja achaguliwe mtume si kitu rahisi. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Safat aya 139, wa inna Yunusa laminal mursalin, Mtume Yunus ni katika watu waliotumilizwa wakapelekwa mahali mursal. Alipewa sharia akapelekwa akachaguliwa kuwa mtume. Vile vile alikuwa akipata wahi kupitia malaika Jibril alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu amemtaja Yunus kwenye aya hii na mitume wengi kwenye Suratu Nisa aya 163. Mwenyezi Mungu anasema wa auhaina ila Ibrahim, tukampelekea wahi Ibrahim. Ibrahim akawa anapata wahi. Wa Ismail, yule ni mtoto wa Ibrahim. Wa Ishaq ni mtoto wa Ibrahim, mtoto yani ndugu mdogo wa Ismail. Kwanza alizaliwa Ismail, alafu akazaliwa Ishaq. Wa Yaqub, Yaqub ni mtoto wa Ishaq. Wal asbat, asbat ni watoto wa mtume Yaqub. Wa Isa, wa Yunus, wa Harun ndugu yake Musa, wa Suleiman ndiye aliyekuwa mzee zaidi. Mwenyezi Mungu ameonyesha kwenye aya hii kwamba hawa ni mitume wote walikuwa wakipata wahi. Na Harun, niwakumbushe tu, Harun ni ndugu mkubwa wa Musa alayhi salam. Alizaliwa Harun kwanza, kapita mwaka, alafu akazaliwa Musa alayhi salam.
Na kwa nini Harun? Kwa sababu Firaun alipotoa hukumu ya watoto kuuliwa wavulana, akawa mwaka mmoja watoto wa wanaume wakizaliwa hawauliwi, ili kile kizazi kiendelee kubaki kiwatumikie Firaun. Mwaka unaofuata watoto ndio wakawa wanauliwa. Alipozaliwa Harun ikawa ni ule mwaka ambao kwamba watoto hawauliwi. Harun akasurvive. Lakini mwaka unaofuata ndio ilikuwa ndio mwaka aliozaliwa Musa alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu alifanya vile kusudi kumuonyesha Firaun kwamba huyu Musa atazaliwa mwaka ambao wewe uko na amri watoto wachinjwe, na hatachinjwa Musa. Na ikawa hivyo. Ikawa Musa, Harun ni mkubwa wa Mtume Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile alimchagua Mtume Yunus akawa ni katika watu bora wakati wake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Al-An'am aya 86, wa Ismaila wa Ilyasa wa Yunus wa Lutan wa kullan faddalna ala alalamin. Mitume hawa wamechaguliwa kwamba walikuwa ni katika mitume bora wakati wao, lakini sawa sawa na Mtume Musa. Musa alikuwa mtume bora wakati wake. Suleiman alikuwa mtu bora wakati wake. Daud alikuwa mtu bora wakati wake. Na hawa mitume waliotajwa kwenye aya hii, wao ndo walikuwa watu bora wakati wao, miongoni mwao Mtume Yunus. Mwenyezi Mungu anasema tena kwenye Suratul Qalam, fajtabahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu akamchagua, faja'alahu minas salihin, akamjalia ni katika watu wema Mtume Yunus. Na Mtume ametukataza sisi mtu kujigamba na uchaji Mungu wake na imani yake akaona yeye ni bora kushinda Mtume Yunus, kuonyesha cheo chake. Mtume anasema ma yambaghi liabd, haifai kwa mtu an yaqul, mtu aseme ana khairun min Yunus ibn Matta, mimi ni bora kushinda Mtume Yunus. Hadithi pokewa na Bukhari na Muslim. Haifai mtu kusema kwamba yeye ni bora kushinda Yunus, haiwezekani. Sisi na uchaji Mungu wetu na ibada zetu na funga zetu na ibada hatuwezi kumshinda Mtume Yunus alayhi salam. Tabia ya Mtume Yunus, Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Qur'ani kwamba Mtume Yunus alikuwa na tabia ya kukasirika haraka. Kitu kidogo tu Yunus ashajamu. Sawa sawa na Mtume Musa alayhi salam. Musa vile vile, Musa alikuwa anakasirika haraka. Na moja nirekebishe information, yani misconception ambayo iko. Watu wengi wanasema kwamba Mtume Musa alikuwa hawezi kuzungumza vizuri. Wanatoa kisa ambao hakuna, kwamba alipokuwa Musa ni mdogo aliambiwa achukue baina ya tende na kaa la moto. Musa akachagua kaa la moto, alipokula ulimi wake ukaathirika, ikawa baadhi ya maneno hayatoki vizuri. Hiyo sio ukweli, hilo jambo halikufanyika kwenye maisha ya Mtume Musa alayhi salam. Mwenyezi Mungu hawezi kuchagua mtume ambaye hawezi kuzungumza vizuri. Musa alikuwa akikasirika maneno yanashindwa kutoka, na hii kawaida mpaka leo. Kuna mtu akikasirika maneno yanashindwa kutoka. Na ndio Musa alipopewa wahi akamwambia Mwenyezi Mungu kwamba huyu Harun afsahu minni lisanan, huyu anazungumza vizuri zaidi, sababu Harun alikuwa mtulivu, kinyume na ndugu yake Musa. Musa alikuwa mtu wa kukasirika haraka, sawa sawa na mtume huyu wetu sasa Yunus alikuwa mtu wa kukasirika haraka. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani Suratul Qalam, fasbir li hukmi rabbika, anaambiwa mtume hapa, fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibil hut, wewe subiri katika da'wa hii kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, wala usiwe kwa sahibul hut, usiwe kama yule mtume ambaye alikuwa rafiki wa samaki. Hut ni samaki, lakini samaki mkubwa, whale. Sahib ni rafiki, kwa sababu kipindi fulani tutataja waliishi pamoja samaki na mtume Yunus. Wala takun ka sahibil hut, usiwe kama yule rafiki yake samaki mtume Yunus. Idh nada wa huwa makdhum, Alipozungumza na Mwenyezi Mungu hali ana hasira. Yunus anazungumza na Mwenyezi Mungu wa huwa makdhum, ana hasira, moyo wake una shida, jambo fulani hataki ambalo lilikuwa limempata. Kupewa utume. Mtume Yunus alipewa utume akiwa amefikisha miaka 30, mdogo sana. Nadra sana Mwenyezi Mungu kuchagua mtume akiwa mdogo. Miongoni mwao ni huyu Mtume Yunus alipewa utume akifikisha miaka 30. Leo chagua mtu wa miaka 30 uangalie umri wake, ndio alipewa utume, kuonyesha tangu mdogo aliinuka katika uchaji Mungu Mtume Yunus alayhi salam. Na akapelekwa kwa wale watu tuliowataja jana, Ninawa, watu wale ambao walikuwa mji wa zamani. Ninawa ni mji wa zamani Iraq. Tuangalie dawa yake leo. Mtume Yunus alitumwa kwa watu waliokuwa wajinga sana, hawajaelewa mambo. Sifa ya pili, walikuwa ni watu wa kuabudu masanamu. Wao hawaelewi, ni shida kuwaelimisha, wakati huo wanaabudu masanamu. Kwa hivyo Yunus alikuwa na kazi ngumu, kwanza kuwaelimisha waelewe, alafu pia wakinaishe kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndio anayefaa kuabudiwa. Watu wake walikuwa zaidi ya 100,000 kama tulivyosema jana katika utangulizi, watu 130,000. Mwenyezi Mungu anasema arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, Suratu Safat aya 147. Yunus alayhi salam alikuwa na kazi kubwa, kwanza ya kuwakinaisha tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu peke yake. Na hakuna neema mtu anafahamu shukuru nayo Mwenyezi Mungu kama hii ya kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Wanavyuoni wanasema wama ta'allama al-abid afdhala min at-tauhid, hakuna kitu bora mtu amejua kama cha kumpokesha Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Nahli aya ya 36, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Mwenyezi Mungu katika kila taifa, kila watu walipelekewa mtume, kazi yake ni hii moja tu, an i'budu Allah, mumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wajtanibu at-taghut, na muwe mbali na vile vitu visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, masanamu, miti, wanyama, jua, mwezi, usiku, mchana. Kuna watu waabudu hizi, ndio hii ndio miungu yao. Kuna mtu anaabudu jua likitoka kabla halijawa kali linakuumiza, yeye ndio Mungu wake anaabudu. Na kuna mtu anaabudu sayari, anaabudu nyota, na mwingine anaabudu mto, mwingine anaabudu mti na mfano wake. Sasa hakuna neema kama mtu kwamba yeye anamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Watu wake wakakataa, watu wa Mtume Yunus, kufuata maagizo ya Mtume Yunus, na wakaendelea kufanya shirk, wakaabudu masanamu yao na wakaabudu miungu yao mingine kwa muda sana. Nabii Allah Yunus akawalingania watu wake, na mwisho ikafika wakati akakata tamaa, akasema watu wangu hawa hawawezi tena kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na baada ya hapo sio kukata tamaa peke yake, bali akawakasirikia watu wake. Kama tulivyosema, Yunus anakasirika haraka. Moja kwa moja alipokata tamaa kwamba hawa hawawezi kuamini, na akawakasirikia, akawa amebeba grudges, ana chuki na wao, amekasirika, kwa nini watu wangu hawataki kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kesho, mimi leo nasimama hapa, kesho nitakuja kueleza uamuzi aliochukua Mtume Yunus baada ya amewakasirikia watu wake. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.